Ndugu zangu, leo tumepokea ndugu zetu kutoka Zambia. National Food Reserve Agency yetu NFRA wamesaini makubaliano na Zambia ya kuwauzia mahindi jumla ya tani 650,000. Makubaliano haya tunatakiwa kuwapatia wenzetu mahindi ndani ya kipindi cha miezi 8. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba haina maana kwamba makubaliano ya serikali kuuza mahindi Zambia yanafunga mipaka ya wafanyabiashara binafsi kuuza mahindi Zambia. Tunachokitaka tu wafanyabiashara wa Kitanzania wanaopeleka mahindi Zambia wafate utaratibu wa kiserikali, wahakikishe wanapeleka mahindi yenye ubora. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwapa taarifa wakulima. Tarehe 10, na bahati nzuri mkurugenzi mkuu wa NFRA yuko hapa. Tarehe 10 Julai, National Food Reserve Agency watafungua vituo vyote kuanza kununua mahindi na watatangaza bei hadharani, na walioomba mikataba watu binafsi waende kuonana na mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kusaini mikataba ya kuwauzia mahindi NFRA. Serikali, lengo tulojiwekea mwaka huu ni kununua wastani wa karibu tani 1,100,000, kwa sababu tunataka kuuza mahindi zaidi ya karibu tani milioni 1 ukiacha tulichonacho ndani kama reserve. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa mkulima wa nchi yetu hapati hasara. Mwaka jana tulinunua mahindi kwa bei nzuri na mwaka huu tutanunua mahindi kwa bei nzuri. Ninafahamu kwamba bei za wakulima zimeanguka sasa hivi. National Food Reserve Agency anaanza kununua kuanzia tarehe 10, na atakapoanza kununua atanunua katika vituo vyake ambavyo amekuwa akinunulia kila mwaka. La mwisho, mpango wa serikali kuendelea kutoa ruzuku kwenye msimu ujao wa kilimo unaendelea kama kawaida katika utoaji wa ruzuku ya mahindi ya mbolea kwa wakulima. Tutatoa bei elekezi ya mbegu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 kwa ajili ya muda wa kilimo ujao. Kwa nataka niwahakikishie, nimeona kwenye social media wakulima wengi wakiposti wameshaanza kuvuna, wanauliza NFRA inafungua lini masoko. Kwa hiyo NFRA itafungua masoko kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 na itaanza kununua mahindi kama ambavyo tumekuwa tukinunua kila mwaka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, niwashukuru serikali ya Zambia kuwa na imani na sisi, na tutaendelea kushirikiana nao, kufanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba mahindi walionunua Tanzania hawatopata vikwazo vyovyote kusafirisha kupeleka Zambia. Tutahakikisha serikali inasimamia zoezi hili la usafirishaji na kuhakikisha kuwa mahindi yanafika kwa wakati ndani ya kipindi cha miezi 8 ambayo mkataba huu umefikiwa.
Tumewapokea ndugu zetu kwa ajili ya kusaini mkataba wa mauziano ya mahindi. Jambo hili ni jambo jema sana. Moja, Zambia ni ndugu zetu na tunatambua kwamba ukanda ule wa nchi za kusini umepatwa na ukame, lakini mbali na ukame, Zambia ni ndugu zetu na sisi kama ghala la taifa, kama ghala la chakula kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki pamoja na ukanda huu wa SADC, tumekubaliana kusaini huu mkataba. Pongezi ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo jambo hili waliongea na mkuu mwenzake wa nchi, na sisi wizara za kisekta pamoja na Wizara ya Fedha tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezeka. Na kama nilivyotangulia kusema, uwekezaji unaofanywa kwenye sekta ya kilimo, ambapo sasa tunahama kutoka kwenye kutegemea mvua tunakwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji kinachotumia pia kilimo cha kisasa. Tunatarajia kwamba hatutafanya hivi katika muda tu ambapo pana majanga kama haya ya ukame ambao umewakumba wenzetu, bali tutafanya ile kazi halisi ya kwamba Tanzania ni ghala la chakula. Kwa maana hiyo tutashirikiana na wenzetu kwa ukanda huu wa kusini ili kuweza kusambaza chakula kwa Zambia pamoja na nchi zingine ambazo zinapakana nazo. Kwa hiyo Uwekezaji tunaofanya ni wa kuwa na chakula cha kujitosheleza, lakini pia kuwa ghala la chakula kwa mataifa yote ya ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika ya Kati pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara, zikiwemo hizi nchi za ukanda wa SADC. Tunaamini uwekezaji huu ambao unafanywa na serikali ya awamu ya sita, miaka sio mingi, tutafanya kazi si tu kwa ajili ya kutoa chakula wakati wa majanga kama haya, bali tutakuwa ni nchi tegemeo ya nchi nyingi kwa ajili ya upatikanaji wa chakula. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Fedha tutaendelea kutekeleza miongozo hiyo na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuweza kuhakikisha kwamba haya yanatekelezeka kwa ufanisi mkubwa.
Honorable Ministers, according to agreement which we had with our colleague, it led us actually to supply to the Republic of Zambia about 605,000 metric tons of maize, and this amount basically will go to the tune of United States dollars 227 million. The agreement which we are going to have today actually will take about 8 months to be accomplished, and it will start immediately as per agreement we have with our colleague from Zambia. Next, I would like to let you know that NFRA will be able to supply this maize from different warehouses located in our country. In this regard, we have a number of warehouses. For instance, from Sumbawanga, we are expected also to source maize at the tune of 250,000 metric tons from Sumbawanga, which is Rukwa region, but also we will source the same amount, about 207,000 metric tons from Songea, which is Ruvuma region, but also we will source them from Songwe, and part of it will come from Njombe region, in particular from the Makambako warehouses. Honorable Minister, we have some standards which we need to adhere to make sure that we do supply the safe and high quality maize to our colleague in Zambia. I will not go into details, but just in general terms, we are going to supply the white maize, which is non-GMO, but also which actually it will not go beyond the moisture content, not beyond 13.5. This maize, which is going to be supplied to our colleague to Zambia, as it has been said, is for the human consumption, and it is agreed with all standards which actually both countries have already agreed.